Kucheki ahadi tulizotoa Chama cha Mapinduzi kabla uchaguzi 2020 25. Kwenye ilani ile tumeandika tutajenga shule, hospitali na nini. Sasa tumekuja kuona, je, kila miezi 6 tunatakiwa kukagua. Sasa kwa hapa shule hii imepangwa tuikague, lakini sasa utaratibu utakuwa hivi ili mjue, na watakuja kuwaeleza viongozi kesho. Tukikagua hivi haitatosha kusema tumekagua ilani Meru yote tukaondoka. Tumeweka siku 2. Leo tunakagua hapa na kwingine na kwingine, lakini kesho tunakaa na watendaji wa kata wote na wenye viti na madiwani watueleze kazi iliyofanyika mwaka jana kwa kila kata, ndio tuseme sasa tumepata picha ya Meru nzima. Huo ndio utakao kuwa utaratibu kwa sasa, mpaka ili tuwe na hakika kwamba mradi mmoja hauwezi kusemea miradi yote ya Meru. Na ni vizuri sana mkatangaza hapa. Tumeona kama wananchi kwa kweli wanajitolea, na sisi tunawapongeza kwa hilo, tunawashukuru sana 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 sana. Na nafurahi kwamba mkurugenzi na kanseli yetu na serikali kuu imeingiza budget pesa pale kumalizia, na hata hivi viporo vingine tumeulizia, na mambo ya maji tumeulizia. Lakini pia tumshukuru yule aliyetupa eneo hili. Ni vizuri tukamshukuru yule aliyetupa kwa kusema ukweli, kwa sababu ni ushirikiano. Kupata ardhi hapa Meru jamani ni shida. Kwa hiyo sasa huyu aliyetupa naye tumshukuru, tumwekee ushirikiano.
Lakini naomba kwa kifupi nitoe rai, nimechelewa kidogo, nisamee mwenyekiti.
Nilieleza.
Nimerudi kama saa 10 usiku. Lakini niseme shule hii na wananchi wa maeneo haya, mkiendelea na tabia ya kulumbana, tabia ya kutokuwa na ajenda ya pamoja ya maendeleo, hatufiki. Hili eneo liko mjini sana, wala sio eneo la kijijini hili. Lakini kuna maeneo ya mbali sana wanawapita sana. Kwa sababu tokea siku ya kwanza nimekuja hapa ni kamati kuvutana mpaka tukasema tuweke kamati mpya, kazi iendelee, watoto wapate elimu. Hicho ndio Mama Samia anacho kilenga, Mheshimiwa Rais. Sasa mimi naomba tubadilike, Mheshimiwa Mchungaji, tubadilike. Na tunayoelekeza mkurugenzi Mheshimiwa DC yasimamiwe.
Kama alivyoeleza mkuu wa shule kwamba ndani ya mwaka huu wa fedha, yani mwezi huu, tumewaingizia jumla mpaka sasa hivi milioni 50.
Nimesikia.
Ambayo tumewaambia wakamilishe jengo la utawala na zile maabara mbili. Kwa hiyo naahidi fedha iliyobakia, sababu tayari engineer ana estimate ya jengo hilo hapo na yale majengo mawili. Kwa hiyo na yenyewe ikiwezekana kabla ya mwaka wa fedha hujaisha au mwanzoni mwa mwaka wa fedha tutakuwa tumeshakamilisha.
Yaani niseme ukweli, yaani sijui nisemeje, tutaenda kulinganisha huko tukikaa. Lakini kwa taarifa ya leo na kazi iliyofanyika hapa Singisi, tutafikiria sekondari ngapi tulizopita ambazo zitaipiku si, bado sija. Hivi ni miaka mingapi ninyi wazee kama mpo wa umri wangu kidogo, Hivi kweli mlionaga mambo ya namna hii yakifanywa na serikali gani, majengo ya namna hii kwa wakati mmoja kwa miezi mitatu? Imetokea wapi? Mimi nadhani tuna sababu Singisi. Ninyi watu wa Singisi, tuna sababu ya kweli kama wanafunzi hao walivyozungumza kuishukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi na hasa rais wetu, mwenyekiti na rais kwa kazi uliokiona hapa. Hatua chache hapa tumetoka, ametoa pesa. Ukienda jana hatua chache ametoa pesa shule kama hii hii na kuendelea.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM mkoa, hadi kufikia tarehe 20 mwezi wa 3 2024, kiasi cha shilingi milioni 579,960,768 na senti 74 kimetumika katika utekelezaji wa shughuli mbalimbali za mradi.
Mimi mwenyekiti nikushukuru sana na mimi niwapongeze sana wananchi hapa. Nimeshafika hapa nafikiri zaidi ya mara tatu, lakini ni watu wanajituma sana na ni watu waadilifu sana.
Ni kweli.
Kwa hiyo mwenyekiti, tumepokea maelekezo yako na tutasimamia utekelezaji.
Asante sana.
Na niko mbele yenu kwa ajili ya kumshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kutusaidia kwa huu mradi wa kujenga shule katika nchi yetu. Umesaidia wanafunzi kwa hadi sasa tunaweza tukapata elimu kwa urahisi zaidi kutokana na ilivyokuwa hapo awali. Na pia tunapenda kumahidi kuwa tutajitahidi kadri ya uwezo wetu tuweze kufaulu kwa viwango vya juu na tutamfurahisha.
Napenda kutumia nafasi hii na fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutujengea shule nzuri, shule ina miundombinu safi na mazingira yanayotusapoti kusoma kwa bidii. Pia napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru viongozi wa serikali, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, viongozi wa serikali na chama kwa kumshika rais mkono kutetea haki za watoto ili tuweze kupata elimu.
Jengo la TEHAMA limekamilika, madarasa 8 yamekamilika, maabara fizikia, kemia na biolojia zimekamilika, matundu ya vyoo yamekamilika, tenki la maji safi ardhini lenye ujazo wa lita 32,000 limekamilika na kichomea taka kimekamilika.
Rais wetu ameleta fedha nyingi sana hapa kama mnavyoona. Mnasikia? Ndio. Mkawaambie wazazi wasiokuwepo. Wameshakujaga wazazi wenu hapa wakaona hii kazi? Ndio. Wameshafika wote? Ndio. Waambie majengo yaliyojengwa na Mama Samia ni mazuri. Sisi tumeona ni mazuri mno. Lakini mimi kwa mtazamo naona kazi nzuri sana hapa. Labda tukague, lakini kwa kusema ukweli, kwa taarifa ya iliyotolewa hapa na mwalimu na kwa muonekano wa madarasa hata ilivyojengwa, kwa kusema ukweli, mradi huu na ule mradi tuliotoka huko sasa hivi uko vizuri. Hongereni sana.